Mechi leo huanza, I say of course ni ngumu kuanza kuizungumzia, lakini ni nyepesi kulingana na matokeo ambayo yameweza kupatikana. Sitaki kusema kwamba Robertinho kuna sehemu ambayo alifeli. Mimi na binafsi kiungwana kabisa, football is about fair play. Young Africans wanastahili pongezi walichokifanya siku ya leo, na ndo tafasiri ya football ilivyo. Manake kuna space, kuna timing. So far kuna nyakati nyingine tunasema kwamba kwenye kuziconvert nafasi kuweza kuwa magoli. Utanielewa baadaye. Ukijaribu kuiangalia Young Africans the way ilivyokuwa ikicheza dhidi ya Simba, timu zote ni kama zilikuwa zina game plan ambazo zilikuwa zinalingana. Wote walionekana kuweza kufinya zaidi uwanja, wanataka kucheza ndani na target yao ni kuweza kuwaruhusu zaidi wale mafullbacks waweze kupanda, manake ya Okwasi na Joyce Lomalisa, Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe. Wale wakioverlap walitarajia zaidi kuweza kupata cross ambazo zingepigwa na hawa mafullbacks ambao walikuwa wanaweza kuhusika kucheza zaidi kama wingbacks. Lakini pia kwenye hesabu hiyo hiyo mawinga ambao walikuwa wakicheza wale attacking midfielders ambao walikuwa wanacheza zaidi labda pembeni, wanawaachia mafullbacks, maanake wao wanaongeza idadi ya washambuliaji zaidi ndani. Kwa hiyo kilichokuwa kinafuata ni namna ambavyo unaweza ukawa na idadi kubwa zaidi ya watu ambao wanaweza wakawa kwenye penalty box na kuweza kuconvert zile nafasi za magoli. Kuanzia goli la kwanza ambalo lilifungwa na Young Africans kupitia kwa Kennedy Musonda, scenario ni ile ile, pasi ya goli ilitoka kwa Yao Kouassi. Ukiangalia pia pressing ambayo ilifanyika pia na Simba, kosa ambalo lilikuja kufanyika kuanzia kwa golikipa Djigui Diarra, mpira ambao alipiga kwenda mbali. Kuna blocking ambayo ilikuja kufanyika na Simba Sports Club kupitia kwa Saidi Ntibazonkiza, foul imepigwa na Chama, imezaa kona. Kona inapigwa na Saido mwenyewe, wanafanya poor marking Young Africans kwenye mpira wa juu. Of course goli linafungwa na Kibu Denis, mchezaji pekee ambaye kaperform katika kiwango bora na alitamani kuendelea kuwepo, bahati mbaya aliumia. Magoli sasa ya kipindi cha pili ukiachana kipindi cha kwanza, kiufundi ukijaribu kuweza kuangalia Young Africans walirudi katika scenario ni ile ile, tuminye uwanja, tutanue zaidi pembeni, hasa kwa fullbacks kuweza kupita na kupiga cross, na hata sabu ambazo zilikuja kufanyika bado zilizaa matunda of course kwa Young Africans. Performance ya mtu kama Pacome Zouzoua, bado namzungumzia mtu kama Stephane Aziz Ki, nafikiri kwamba hata sabu iliyokuja kufanyika kuingia kwa mtu kama Clement Mzize ilikuwa the best. Aliingia Clement Mzize, alikuja akatoa assist mbili. Kuna goli la Max Nzengeli, kuna goli pia ambalo of course katika mazingira ambayo hukutarajia kabisa. Unaona akili the way inavyotumika zaidi kutoka kwa wachezaji wake. Kwa hiyo kwa wachezaji wenzake. Kwa hiyo ukiangalia katika mazingira ambayo Yanga alikuwa akishambulia ni kutumia zaidi midfielders wale washambuliaji, lakini pia akitokea zaidi pembeni na kuingia zaidi ndani. Simba walikuwa open sana kipindi ambacho hawana mpira. Inasikitisha kuiona Simba katika mazingira design kama ile. Mawinga hawarudi kwa support mafullback wao, viungo wa juu hawarudi kuweza kwa support of course akina Kanute ambao wanacheza zaidi pale chini akina Ngoma. Mtihani unakuwa ni mkubwa zaidi kwa viungo wakabaji pamoja na defenders wale wa chini. Kwa nini unakuta kwamba Yanga tayari wanafanya pressing na wana idadi kubwa zaidi ya watu wanaoshambulia? Kuna goli ambalo kalifunga alikuwa ni Max Nzengeli, pasi imetoka kwa Stephane Aziz Ki, yupo katikati ya kiungo na anapiga pasi katikati ya defenders. Mtu anatumia energy ya kutosha, Max Nzengeli anafunga. Tafuta magoli mengine pia the same issue. Kwa hiyo Simba kuna makosa ambayo bado yamekuwa ni endelevu wakati ambao timu haina mpira, lakini timu ikiwa na mpira wanaonekana wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo imejitokeza. Kwangu mimi bado nawapongeza Young Africans kwamba walifanya vitu vingi ambavyo ni basics kwenye football. Wamekimbia sana uwanjani, wameutamani sana mpira, hawajapoteza pasi nyingi zaidi, wamejaribu kuconvert kila nafasi ambayo ilikuwa created. Simba kuna wakati wanapoteza mipira afu wanatembea tu uwanjani, yani wana relax wakati ambao huhitaji kufanya kitu cha design kama hiyo. Kwa hiyo haya ni makosa kwenye football. Ukikutana na timu ambayo ina energy, inatamani zaidi, desire tunazungumzia kutaka kuweza kushinda game, lazima utaadhibiwa. Kwa hiyo Simba wameadhibiwa kulingana na makosa ambayo waliyafanya kwenye game kiujumla.
Wakati kabla ya mchezo tulizungumza kuwa Yanga wana mfumo wao ambao wanacheza. Mohamed Hussein amekiri kabisa kuwa baada ya kuingia uwanjani wao walikuwa na plani ya kwenda kuizuia Yanga ambayo inacheza na wachezaji fulani muhimu muhimu, lakini Yanga wameenda kubadilika. Mohamed Hussein amekiri kabisa kuwa hawakutegemea kucheza na Yanga ambayo imecheza. Nakumbuka ulizungumzia hii issue kiufundi. Gamondi kuna nini ambacho alikiongezea leo ambacho kimewapa wakati mgumu sana Simba katika eneo la kiungo pale katikati?
Young Africans unajua nyuma ya pazia inaonekana kwamba kocha viungo yuko fit wa Young Africans. Yanga amecheza kwa intensity ile ile dakika zote 90. Yaani Nitakupa mifano michache kwa haraka haraka. Msimu jana kama ulikuwa unamfuatilia mtu kama Stephane Aziz Ki, alikuwa ni mchezaji wa wastani wa dakika 45 tu, zishatosha. Baada ya hapo mwalimu alikuwa na wajibu wa kufanya hesabu kumuingiza mchezaji mwingine. Lakini leo hii kila mchezaji wa Yanga ana wastani wa kucheza dakika 70 plus katika kiwango kile kile. Anayemaliza dakika 90 katika kiwango bora unampa credit. Na maana yake inawezekana kuwa anaweza kuwa na program nyingine. Mfano muangalie mtu kama Yao Kouassi anacheza katika kiwango kile kile dakika zote 90. Uangalie wachezaji wengine akina Dickson Job, akina Joyce Lomalisa, ni wachezaji ambao wanaonekana kabisa kwamba wameshaandaliwa vizuri katika uwanja wa mazoezi. Simba second half kufika kama dakika ya 50 hivi 55 hawakuonesha jitihada ambazo Young Africans of course walikuwa nazo. Sasa kunaweza kuwa kuna maswali labda kocha wa viungo na mengineyo. Kuna wakati mwingine anakabiliana na timu ambazo zipo vizuri kwenye pressing na vitu vya design kama hiyo, lakini bado hioni Simba inaweza ikakupa wastani wa kucheza dakika zote 90 katika kiwango kile kile. Yanga goli 5 hawajaanza leo kushinda. Kwenye ligi kuu hii ni mechi ya tatu wanashinda goli 5. Walimpiga KMC goli 5, walimpiga JKT Tanzania goli 5. Kwenye ligi ya mabingwa kama nakumbuka Asas pia alipigwa goli 5 hivyo hivyo. Sasa hizo game zote bado picha ya goli 5 kupatikana haitofautiani sana na mechi ya leo ambavyo walipata nafasi ya kuweza kucheza. Aina ya viungo na aina ya uchezaji wa Young Africans kwa mujibu wa swali lako, sidhani kama inafikia hapa au unaweza ukapoint kwamba mchezaji fulani wa Simba kafanya vibaya. Overall Simba kiujumla leo hawajacheza katika kiwango ambacho angelingana na Young Africans. Tusizungumze mengi labda kutafuta udhaifu wa Simba. Tunastahili kumpongeza Young Africans ambaye alifanya kila kitu kwa usahihi. Idadi ya viungo ambao walikuwa nao kwenye lile eneo. Khalid Aucho unamdathiri Yaya. Bado una Max Nzengeli ambaye hutabiri kwamba atacheza namba gani. Muda wote uwanjani yeye yupo. Kila eneo la uwanja yupo. Sehemu ya kukaba yupo, sehemu ya kushambulia yupo, sehemu ya kufunga yupo, sehemu ya kuchezesha timu yupo. Bado tuna wachezaji wengine akina Kennedy Musonda walikuwa wanarudi chini na wenyewe wanajaribu kusapoti kiungo kile cha juu kidogo, wakati ambao wanaamini Khalid Aucho au Mudathir Yahya mmoja wapo labda akashuka chini kidogo. Yao Kouassi unamzungumzia pia na Joyce Lomalisa, wakiongezeka kwenye eneo la midfield pembeni mle wanaongeza idadi ya viungo, kwa hiyo wanakuwa compact zaidi. Kwa hiyo hata kama wanaminya zaidi uwanja, lakini bado naona ni timu ambayo ina uwezo wa kuwatumia mafullbacks wao kwa kuwa watapiga pasi zaidi za pembeni. Simba ubunifu bado kulikuwa kuna shida. Nilizungumzia kwamba Yanga ilitamani zaidi mpira sana sana kipindi cha pili ambacho tumeshuhudia magoli mengi zaidi, maana mechi nzima ilikuwa na goli 6. Kwenye magoli 6, magoli 5 Young Africans, ambapo magoli mawili katika hayo magoli 6, mawili yalifungwa kipindi cha kwanza. Kwa hiyo ukipata picha kamili utaiona Yanga ambayo ilikuwa sahihi katika vitu vingi zaidi ambavyo vimemsave kupata hizo goli 5 zote. Kwa hiyo Simba leo tutajaribu kugusa kila eneo, lakini bado lazima tutoe credit kwamba Yanga alikuwa the best kuanzia kwenye sabu alizozifanya, wachezaji walioanza na hata walioingia wameonekana kufanya kitu kikubwa. Umeelewa? Ukirudi Simba, wachezaji waliokuja kufanyiwa mabadiliko na wao kuja kuingia, Kibu aliumia, ni sababu ambayo huwezi kukataa. Kuingia Luis Miquissone hajaonesha utofauti mkubwa wa game, ni kama mchezaji ambaye alikuwa ameshaanza. Kuna mengi amekuwa akiendelea kwake, amekuwa overweight, anahitaji game time, si mchezaji ambaye yupo katika kiwango kile ambacho kipindi hicho tulikuwa tunamshuhudia. Walikuja akaingia kina Moses Phiri, bado hawakuwa katika kiwango bora zaidi. Onana bado hawakuwa katika kiwango bora. Kwa hiyo kukabiliana na Young Africans ya leo, Simba kwao ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi bado nasimamia pale pale kwa pongezi Young Africans, na kichapo hiki mimi bado sijashangaa sana kwa aina ya uchezaji wa Yanga alivyokuwa na Simba. Yawezekana kungekuwa na zaidi hata ya goli 5 ambazo tumeshuhudia hii leo.